Ya, ni tarehe 23 Alhamisi Machi mwaka 2023, 333. Ni Ramadhan mosi leo kwa waumini wa Kiislamu nchini na duniani kote. Wanaanza rasmi katika mwezi wa mfungo wa Ramadhani, na tuwatakie heri ama wenyewe wanasema Ramadhan Karim kwa Waislamu wote ambao wanaanza mfungo siku hii ya leo, akiwamo mpiga picha wetu Faridi ambaye nipo naye hapa kwenye zamu mapema tu ananiambia yupo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutazame magazeti ya leo yana nini na yanasema nini katika yasemavyo magazeti, kipindi cha Mlimani Asubuhi. Muongozaji wako leo hii ni mimi Selman Mainya, na tunalo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunalo gazeti la Nipashe, mwanga wa jamii. Tunalo gazeti la kila siku la Mwananchi Tanzania. Pia tunalo gazeti mahususi kwa ajili ya michezo na burudani, Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Na tuanze kutazama kurasa za mbele za magazeti haya, tukianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa, Dr. Mpango aita TBL kilimo biashara, serikali ya utambua mchango wao kukuza uchumi, baraza la taja changamoto sekta ya kilimo. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mwigulu anadi fursa za uwekezaji Uingereza, ukurasa wa pili. Undani wa habari hii, serikali mtikiso wa uchumi duniani ni fursa kivipi? Tafuta gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa pili, undani wa habari hii. Wizara za saini makubaliano kumaliza TB, Afrika yapewa mbinu kudhibiti upotoshaji. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili. BAKWATA yatoa pendekezo umri wa kuolewa. Umri gani huo? Ukurasa wa 18 wa gazeti la Habari Leo. Wana undani wa habari hii. TEC yapendekeza usawa, viongozi wasiwe na kinga. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Naweka kando gazeti la Habari Leo na sasa nakamata gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, ukurasa wa mbele, habari kubwa, TEC ya shauri kinga viongozi kutoshtukiwa iondolewe. Habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. WHO yatuma timu kuchunguza ugonjwa wa Marburg ambao umezuka huko Kagera. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Kipindupindu chaua watu watatu, 72 waugua. Wapi? Undani wa taarifa hii ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Nchemba apigia debe Uingereza kuongeza miradi uwekezaji. Tanzania imeishauri shirika la kimataifa la uwekezaji la Uingereza BII kuongeza kiwango cha uwekezaji. Wapi na kwa nini? Ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. NEMC yatoa darasa utokomezaji wa mifuko. Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC limeshiriki maonesho ya kimataifa ya kilimo na mazingira na kutoa ushauri huo. Kwa hiyo undani wa taarifa hii unaweza ukaipata katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Naweka kando gazeti la Nipashe na sasa nakamata gazeti la kila siku la Mwananchi. Habari kubwa ukurasa wa mbele, TAC kinga kwa viongozi ifutwe, yatoa maoni yake kwenye tume ya haki jinai ikitaka watu wote wawe sawa mbele ya sheria. Wanasheria wapigilia msumari. BAKWATA yataka mabadiliko kwenye sheria ya ugaidi, yalia na sheria ya ndoa ya mwaka 1970. Undani wa habari hii ni ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Mwananchi. Ujua ugonjwa wa Marburg unavyoenea wakati serikali ikidhibiti ugonjwa uliowaua watano wilayani Bukoba mkoani Kagera uliosababishwa na virusi vya Marburg. Wataalamu wa afya wameeleza ulivyo na namna ya kujikinga nao. Ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi ina undani wa taarifa hii. Mahakama yatupa kesi yaliyotekwa na wasiojulikana. Dar es Salaam, Mahakama Kuu imetupilia mbali kesi iliyokuwa inawahusu watu waliopotea, kutekwa au kuuawa na watu wasiojulikana. Kesi hiyo imetupwa kupitia uamuzi wa pingamizi la awali lililowekwa na serikali dhidi ya kesi hiyo jana jijini Dar es Salaam na Jaji John Nkwabi. Undani wa habari hii ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Diwani na diwani wenzake 9 kortini kwa kupiga mawe gari la CCM. Simanjiro kwa watu 10 akiwemo diwani wa kata ya Ruvu Remet CCM mkoani Manyara Yohana Maitei wamefikishwa mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Simanjiro kwa kosa la kulishambulia kwa mawe gari la chama hicho. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi una undani wa taarifa hii. Aliyepinga hukumu ya miaka 30 jela afungwa maisha. Oho. Rufaa aliyokata mkazi wa kijiji cha Mwanambaya wilaya ya Mkuranga Dennis Joseph kupinga kifungo cha miaka 30 kwa kumbaka na kumlawiti mwanafunzi imemtokea Pwani baada ya kujikuta akifungwa maisha. Undani wa habari hii ni ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Mwananchi. Mwezi mtukufu waanza bei za vyakula vikiwa juu. Undani wa taarifa hii ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Naweka kando gazeti la Mwananchi na sasa ni kupita na vichwa vya magazeti ya nyuma ya magazeti haya, tukiangazia taarifa za michezo na burudani. Ukurasa, nikianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele, habari kubwa, usajili mpya Simba kushtua, Mbrazili ashikilia mafaili ya mastaa wakali. Na Nabi Hatani afuata dawa ya Mazembe asema Lubumbashi patachimbika. Undani pia unaweza kuipata katika gazeti hili la Mwanaspoti. Msuva Samatta watoa ahadi Stars, ahadi gani hiyo? Tafuta nakala gazeti la Mwanaspoti. Dodoma mazoezi kwa WhatsApp kivipi? Basi ukurasa wa 13 wa gazeti la Mwanaspoti utaipata. Simba Yanga yaipa mzuka Geita Gold, ukurasa wa 8 wa gazeti hili pia unaweza ukaipata kiundani. Fundi Ozil atundika daruga, ni huyu nyota wa Ujerumani na ambaye amewahi kukipiga katika timu za Real Madrid, Arsenal na Werder Bremen kule alikoanzia, hatimaye ametundika daruga. Undani wa taarifa unaweza kuipata katika ukurasa wa 18. Naweka kando gazeti la Mwanaspoti na sasa ni gazeti la Mwananchi michezo, ukurasa wa mwisho, Yanga Princess yaivurugia Simba kivipi? Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa mwisho kufuatia dabi ya ligi ya wanawake Yanga Princess dhidi ya Simba Queens, ilikuwaje matokeo? Basi unaweza ukapata gazeti hili la Mwananchi. Msuva abeba matumaini Stars, ni kuelekea mchezo wa siku ya kesho wa kufuzu AFCON dhidi ya timu ya taifa ya Uganda The Cranes. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa mwisho, rekodi ya Uganda dhidi ya Stars za shtua. Samatta sema kocha amefanya yake, kilichobaki ni wao, mabao yake na ya Okwi yatajwa. Gazeti la Nipashe. Simba Queens Yanga Princess za shikana tena. Ni kufuatia mechi ya jana watani wa jadi ambayo ilimalizika kwa sare ya bao 1-1. Naweka kando gazeti la Nipashe na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa nyuma, kocha Stars matumaini kibao kuelekea mchezo wa kesho. Yanga Princess Simba Princess hakuna mbabe, Chama azidi kung'ara. Ndivyo ninavyomaliza na magazeti ya leo, lakini pia napitia ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti. Ngoja tuone eti unaoza wa Mbappe Griezmann hajapenda baada ya kocha wa timu ya taifa ya Ufaransa Didier Deschamps kumtangaza Kylian Mbappe kuwa nahodha mpya wa kikosi cha timu hiyo ya taifa. Ndivyo ninavyomaliza magazeti ya leo, na nilikuwa na magazeti ya Mwananchi, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nilikuwa pia na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pia nilikuwa na gazeti mahususi kwa michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Ndivyo ninavyotamatisha katika yasemavyo magazeti siku ya leo Machi 23 Alhamisi, ambao pia ni Ramadhan mosi kwa ndugu zetu Waislamu Tanzania na ulimwenguni kote ambao wameanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunawatakia Ramadhan Karim, Na wazidi kuyatenda yaliyo mema katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na tupo pamoja nao kwa namna yoyote ile. Mimi ni Seleman Mainya, ndivyo ninavyotamatisha katika Yasemavyo Magazeti asubuhi ya leo.